Mko fiti? Mko chonjo? Mko ngangari? Hata mimi niko sawa, niko sambamba and I'm thanking the Almighty God. I'm so happy to see you guys. Mnakaa poa. Alafu kuna kitu nilikuwa nimepewa niwaletee na Njemutai. Hii sijui nitapatia nani? Sijui nipa ya mnakaa fiti. Kwani Sister Nasla? Unakaa fiti sana. Sijui nikupatie hii, shika tu. Niliambiwa niwaletee hii na Njemutai. Aya, ngoja kidogo alikuwa amenipatia kamakaa akaniambia nisiange niweke ndani atikue mulusiki. Na ni kama nimesahau, but si unaweza tafuna alafu utaweka tu maziwa ndani. Si ni the same? Si ni the same tu? Eh, shika ndio ikuwe mulusiki. Yes. Thank you so much. My goodness, mumeiva? Mnakaa tu sunflower. Hmm? Mko fiti? So I am the only surviving slay queen from Ukambani. And the word kamba sio ile ya kufunga mbuzi. It is an abbreviation. K stands for cute. A, and working. MB, beautiful. Ya mwisho A ni silent. Si maembe ikiiva inakuanga ya yellow. Mandizi pia ikiiva sinakuanga ya yellow. Nisipovaa yellow, mtajua aje nimeiva. And apart from yellow being the Kamba's favorite, pia inapatikana kwa kambidhaa kanaitangwa mayai. Hako kambulungo kanakwanga hapo hivyo ndani ka yellow, kanaitwa kayok. Kwa hivyo mimi pia ni kama kayok. Na njoo niko na nguo mpya, mimi sio kayok hivi hivi, mimi ni ka New York. In fact nikijisikiza hivi najisikia tu kama kayoko suna. Nimefurahia sana kukuja huku na kuona Wakale wengi aki mimi napenda Wakale. Unajua ni kwa nini? Wakamba na Wakale ni kitu moja. Ni kitu moja. Sisi wote tuna participate kwa long distance. Ni vile tu Wakale wanakimbia kwa hiyo long distance, sisi tunatembea. Penye wametushindia ama bahati yao kidogo ni at least wakikimbia wao wanapatiwango maji na glucose kwa barabara. Sisi hata hiyo maji hatuna. Na kama ni glucose, glucose tunapatananga nayo labda tu pumbi. Alafu unajua sisi wote Wakale na Wakamba, sisi wote tumewaka. Tumewaka waka le. Waka? Yes. Lakini tumewaka kwa different perspectives. Wakale nyinyi mumewaka kwa mbio, mnanawili, mna shine, you are a star. Jipigieni makofi. Sisi kwetu ndio kumewaka. Njua, njua 24/7. Alafu nilikuwa najiuliza, unajua kwa mbio mimi najuanga mnafaa mseme on your marks, get ready, go. Si ndio? Kwa nini walitoa hiyo ngo wakaweka risasi? Unasikianga tu on your marks, get ready, twa, kilisasi. Nilikuwa najiuliza kwa nini walitumia hiyo risasi hapo? But nikajua huyo mtu alifikiria sana. Njoo kusema ukweli, hata kama ni wewe unaweza simama? Unaweza ngoja risasi? Na design Wakale mnakimbianga jameni, long distance kuenda kuenda. Unajua kuna distance unaweza enda mpaka ujikute nje ya ndoa. Na sio kupenda kwako, si ndio? Alafu unajua mbio ni kama tu relationship. Kwanza tuko na mbio za relay. Mbio za relay ni zenye unakimbianga na kamuti, unapea mwenzako, anakimbia nako, anapea mwingine, anakimbia nako mpaka mwingine atamaliza nako. Kuna pia relationship ya relay. In fact, short form ya relation si ni relay. Kumaanisha ni tu relationship twingi. Tundoko tundoko. In fact, kama uko 25, alafu una date chali yako below 30s na ni mwandi, njoo uko kwa relay. Kuna mtu ako 26 pahali. Kuna mtu ako 26 pahali anangoja. Alafu sasa kuna steeplechase. Steeplechase ni mbio za kuruka maji, kiunzi na maji, si ndio? Kuruka maji na kiunzi. Hata kuna relationship ya nini ya steeplechase. Relationship ya steeplechase, tuseme for example, Kipchoge ana date Njemutai. Sasa wanaendelea na relationship yao, wanakutana na kiunzi. Kiunzi hapa ni Njeli. Wanaona.
Relationship yao ni important, waluke hicho kiunzi waendelee, si ndio? Na unajua kuna saa zingine unapatanga kwa bahati mbaya kwa mashindano, mtu anakongwa na hicho kiunzi anaanguka hapo ndani. Anaanguka hapo chini, yani hapo chini ya maji. Sasa kwa relationship kiunzi kikikukonga ni pale Njeli amekwambia ako na mimba. Na hata huko tayari, si ndio? Alafu sasa kuna hizi mbio za 100 meters. Hizi ni zile za lisasi pa twa asha win haraka haraka. Hiyo hata si need ku explain, hiyo si ni hit and run. Alafu sasa kuna marathon. Marathon ni yenye mnaanzanga mkiwa wengi, mnamaliza wandoko. Hiyo ni marriage. Kama uko kwa marriage usiji stress. Wewe tu kitu yenye unafaa uconcentrate nayo, mtamaliza wangapi? You never know, you never know by the way. Zingatia tu mtamaliza wangapi. Unaweza kuja namba 2 upatiwe silver medal. You never know, si ndio? Na mimi kwanza sipendi relationship. Hata kama niko single, kuna relationship sipendi. Nishaikuwa kwa long distance relationship. Nikasema tena sitawahi jaribu. Unajua kwa long distance relationship mna communicate na simu. Sema kuoneshwa mapenzi. Asubuhi good morning, lunch, have you eaten lunch? Jioni good night. Anaamuka asubuhi mapema. Ati I wanted to be the first one to wish you a good morning. You may be so far away from me but so close to my heart. Hachangai. Mapenzi yani hata sikuwa napewa nafasi ya kupumzika. Ushaipewa mapenzi yani moto ni kama moto, ni kama mbaliti, ni kama uko, ni kama uyuko. Yani unashikwa na kawasiwasi fulani mpaka unajiuliza ni mapenzi ama ni kaukamba. Unjielewi. Kuchanganyikiwa yani. But ikafika pahali ikaanza kupungua, ikapungua, ikapungua mpaka ikafika pahali nikaanza kumbulutikiwa. Mpaka nikaanza kujiuliza, ya kwani mbikichi imekuliwa na ndongi? Nikaona wewe sio mjanja kuniliko. Message zenye nakutumia usomi nitakuwekea kwa status. Hapo lazima utaona. Nikienda kwa status nikamwandikia kama kunyamaza ni ndawa, endelea basi umalize ndosi. Na ikafanya kazi by the way, njua aliweka yake na nilijua tu ni mimi amewekea, lakini kitu aliniwekea ati if your class is too high then I change my school. Na juu nilikuwa bado kwa mapenzi nikaangalia nikaona, unajua mwenye anja huenda choo. So nikaangalia nikaona hakuna haja ya kukua na blind. Wacha tu niendelee kujiforce. Nikasema njoo mimi ndio nilikuwa wa kwanza kuweka, wacha niweke kazuli, nione kama pia ataniwekea kazuli. So nikamwekea ka message. Distance doesn't matter between two people who love each other. Ikawaki. Akaniandikia ati fimbo ya mbali haiui nyoka. Haki nilinyamaza hivi nikajiuliza, haki kusema tu kweli, hata mkiniangalia katikati yangu mimi na yeye, nani fimbo, nani nyoka? But anyway, vile tu tunaongea sai next week ni mazishi ya Ndoki, ni kama ilinyongwa na Mbikiji. Na niko na ka message ka DP Ruto. Niko na ka message ka DP Ruto. DP Ruto tafadhali, ningetaka tu kuku advice kidogo. 2022 hata usisimame. Kimbia kwa hiyo kiti. Nani anaweza shinda mkale hiyo? Thank you, thank